Kwa kweli.
Tulikuwa tunaongoza, tunakuwa wa mwisho.
Na mimi nakumbuka ndio mwaka ambao nimesoma mie Lumumba 2013 pekee tumetoka tulikuwa na 0.96. Mwaka wa nyuma yetu ilikuwa 2012 ulikuwa kuna 0.124. Sasa mara hii hali imebadilika kabisa. Lakini ukiacha hivyo, ukiangalia takwimu za zamani, kwa mfano unakuta 93 kulikuwa division 1 hakuna, 90 ukija 94 kulikuwa kuna division 1 2, 95 division 1 1, 96 division 1 3, 97 division 1 zilikuwa 7. Tukiruka labda kwa mfano 2002 kulikuwa kuna division 1 14, ikawa hali inaanza kukua. 2003 ikawa tuna division 1 20 Zanzibar, alafu 2004 zikakua kidogo zikawa 46, alafu 2005 ikawa kuna division 1 36, 2006 ikawa kuna division 1 118 ambayo nahisi kidogo trend ilipanda, na 2007 26 zikashuka. 2011 kulikuwa kuna division 1 43, 2012 division 1 17, 2013 division 1 1, ambao huu ndio mwaka wetu ulikuwa ni mwaka ambao sio mzuri tofauti na mwaka kina Fahad.
Du. Sio mwaka mzuri.
Na 2014 51, 2015 90 na 2017 mwaka jana 88. Sasa mwaka huu imepita miaka yote tuna division 128 Zanzibar.
Bwana.
Bado lakini still tunasema kwa kiasi fulani tumefanikiwa, lakini bado unakuta Zanzibar ina wanafunzi kama waziri alivyosema 1300 nao walifanya mtihani, alafu tuna division 1 hizo. Kwa hivyo kwa upande mwingine ukiyapima matokeo utasema ni mazuri, lakini bado tunahitaji juhudi ya kubwa, kwa sababu ukiangalia baadhi ya shule, kwa mfano Mzumbe, wao peke yao na division 1 88 peke yao Mzumbe.
Ukilinganisha na miaka iliyopita. Pekee.
Au mfano ukichukua Ahmes, kuna shule inaitwa Ahmes na division 1 55. Hizi peke yake skuli mbili zina division 1 143. Hapo hujaangalia Marian Girls ambao wana division 1 56, Marian Boy 55. Kwa hivyo katika hali ya matokeo ukiangalia kwamba tumefanya vizuri, tunashukuru na tunamuomba Mungu tuzidi kufanya vizuri, lakini bado juhudi watu wazidi kuunga mkono hii sekta, kwa sababu tunafurahia kwa kweli na sisi tunashangilia, lakini watu pia jamii isikae ikasema mara hii tumefanya vizuri. Ukilinganisha Zanzibar na skuli moja au skuli mbili bado ni kitu tofauti. Kwa hivyo kunatakiwa kufanyika juhudi kubwa za nini. Au kwa mfano tukiangalia A, wanafunzi wote waliopata A Zanzibar ni wanafunzi 15 basi. Wakati ukiangalia huko shule moja na A pengine zaidi ya 30 A shule, unaona bado hali sio nzuri na bado hali tunazidi kusonga mbele.
Shukrani sana.
Kwa hivyo nafikiri tuwapongeze wizara na wadau wa elimu bado, lakini tuseme tunasisitiza juhudi zinahitajika kuongezwa kwa kasi kuona vipi tunafikia ule mpango unasema big result. Na asante sana.
Shukrani. Nije kwako Biubwa, japokuwa Rashid amesema sio mwongeaji sana, lakini kama hapo si mwongeaji sana nitakupa mic.
Naam.
Biubwa ni mtoto wa kike.
Naam.
Miongoni mwa changamoto kubwa wanawake tunazipata kwenye elimu, kwa sababu kwanza tunaumwaumwa, pili kuna shughuli zile za nyumbani, alafu tuna uvivu jinsi tulivyoumbwa tu wenyewe, yani kwamba mimi nasoma kidogo, mara beba mtoto, osha vyombo, pika, tofauti na watoto wa kiume.
Kweli. True. Ndiyo.
Ulifanya nini ambacho mambo haya hayajaathiri hata kidogo elimu yako?
Kwa hivyo la kwanza ni kuwa na malengo. Kama unataka kuachieve kitu fulani, sasa yale malengo yako yatakupa picture fulani, jitihada gani uweke kufanya mpaka utimize yale malengo. La pili pia jitihada katika masomo sana. Manake ujitahidi sana kwa sababu kutaka kuachieve something like this lazima utie jitihada zako zote na vitu vya upumbavu uweke mbali.
Vitu gani vya upumbavu ambavyo ulikuwa umeweka pending?
Mfano, simu ilikuwa natumia, lakini sio sana. TV pia upunguze kama hivyo, kulala pia ulale upumzike, lakini sio tena ulale upindikize.
Ulikuwa unalala masaa kwa masaa mangapi?
About 5 to 6 hours.
Basi. Kwa ulikuwa umeweka alarm au yani ulitumia mbinu gani ya ambayo
Alarm is important. Alarm ilikuwa natumia alarm.
Na ulikuwa unafanya kwenye kusoma, unafanya kwenye group discussion au tu mwenyewe nyumbani umejifungia? Kwa sababu
Sasa kusoma inataka ujisome mwenyewe.
Walimu usikilize na pia wenzako msaidiane. Kwa hivyo group discussion ilikuwa must na lazima kwa mwanafunzi yoyote anayesoma, lazima. Kwa hivyo kusaidiana, saidia wenzako na wewe usaidie.
Okay, ndo ilikuwa hivyo.
Yes.
Na Fahdi, katika vitu ambavyo vigumu tunaita baba mkwe kutokana na ule umuhimu wake na yani upekee wake, mathematics. Yani kila mtu ukisikia somo la math anasema ah, baba mkwe tayari kashaingia. Umescore A.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini? Yaani ulichungulia pepa au ilikuwaje? Hebu tuambie kwa ukweli umuhimu na ugumu wa namba. Kitu gani ulikifanya ambacho wanafunzi wengine hawajafanya?
Kwanza mi niweze kuwasema kwamba somo la hesabu kwamba sio gumu, kwa kwamba we mwenyewe utakuwa unalifuatilia, kwa sababu kuna ile concept kwamba moja kwa moja kwamba watu wengi wanaweka concept kwamba hesabu ni ngumu, lakini kama utatilia mkazo na ukajifunza we kihaki lillahi kwamba moyo mmoja we unajifunza ili uweze kufaulu, basi nakuhakikishia kwamba utaweza kufaulu. Sasa mie sikuchukulia kwamba ile concept kwamba hesabu ngumu, nikachukulia kwamba kwa nini wengine wanasoma hesabu na mimi nisiwezi, wakati sote ni binadamu na sote tuna akili. Kwa hivyo mimi nilichukua opportunity kwamba nikasema nitaweza, na kweli Mungu alinijalia nikaweza kupata grade hiyo kama niliyopata. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ili watu waweze kuweza kupata somo la hesabu, kwamba watoe zile fikra kwamba somo la hesabu ni gumu. Kwani utakapoweka concept kwamba kitu ni kigumu, basi hicho kama hakiwezi kuwa rahisi. Kwa hivyo kwanza watu ondokane na ile concept kwamba somo la hesabu ni gumu. Kwa hivyo ukishaondokana na concept kwamba somo la hesabu ni gumu, baadaye waweze kuchukua mikakati ili waweze kuweza kupasi katika somo la hesabu. Kwa mfano, usomaji wa somo la hesabu unakuwa ni rahisi ukilinganisha na somo pengine la biology au pengine chemistry, kwa sababu usomaji wa biology zaidi unataka vitu uweze yani kunywa, tunasema wanafunzi lazima mtaalamu wa kumeza.
Urahisi uko wapi? Ehe. Lazima uwe mtaalamu wa kumeza.
Lakini tofauti na hesabu, pengine unapokuwa umesomeshwa mada fulani, ushakaa pengine formula ushazijua zinakuwaje, basi wewe inakuwa ni rahisi, unaweza ukafika hata wiki pengine ile mada usipitie, lakini ukakuta kwamba unaweza kufanya maswali katika mada ile pale. Lakini tofauti unakuwa pengine somo kama la chemistry au especially biology, kwamba pengine unaposoma
Ambao wote pia umpiga banda, zote umpiga banda.
kwa upande wangu mimi sikuchukua biology, mimi nimechukua PCM.
Ah, umechukua chemistry ya bios umeacha.
Sasa ndo nasema tu kwamba biology na usomaji wake ni mgumu zaidi ukilinganisha na hesabu, kwa sababu biology inahitajika zaidi uweze kukremu, kwa sababu hata kama mfano kitu nakijua, lakini na kichwani uweze kukremu kutokana na ile concept ambayo uliambiwa katika pengine kitabu, kwa sababu masomo kama yale so uweze kufanya kwa akili yako. Lakini mfano kama hesabu ushajua formula hii inatokea wapi, basi zaidi inakuwa ni ile mwenyewe mtu atajituma vipi katika akili ili kuweza kufanya swali lenyewe. Lakini mfano wewe ushasomeshwa mada na vile vile uweze kujua hii mada hii inahusiana na kitu gani, na vile vile uweze kujua some course pengine katika ile mada yenyewe, lazima pengine uweze kutoa katika kitabu baadhi ya maelezo ambayo unajibia katika swali. Lakini kitu hicho ni tofauti na katika upande wa hesabu. Kwa hivyo mimi namaanisha kwamba watu wakiweza kujitahidi na wakaweza kusoma hesabu kwa kujitahidi, kwa hivyo wanaweza kupata matokeo mazuri tu na wakaweza kupata A kama niliyopata mimi.
Eh bwana, kwa kujitahidi. Uchawi pekee ambao umeufanya, unasema hii ilikuwa siri yangu mimi tu Fahdi. Hebu iweke wazi kwa wanafunzi ambao wanakuangalia hapa nao wajifunze leo. Maana mtu kutaka kujifunza huyu mchoyo kama unataka kutoa.
Ndio.
Ehe, kitu pekee wewe, kwa sababu shule nzima bila shaka umpata A ya mathematics wewe.
Yani ndio.
Sasa wewe peke yako shule nzima, kitu gani ambacho cha umuhimu ambacho ulikuwa nacho peke yako ambaye anaangalia saizi ajifunze?
Kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nafanya kwamba nilikuwa nafuatilia mada zote. Kwamba mada zote nilikuwa nazifuatilia na vile vile kuweza kusolve maswali mengi katika kila mada.
Basi.
Kwa sababu katika mada husika kutakuwa kuna umesomeshwa mada, lakini lazima kutakuwa kuna type tofauti za maswali ambayo yanahusiana na mada ile pale. Kwa hivyo ili uweze kuimaster mada yenyewe ni lazima kwamba we ushasomeshwa mada, unakaa sasa, unakaa kitako unapitia. Baada ya kuweza kupitia, unatafuta zile aina za maswali ambapo katika mada ile pale yani ni possible.
Zina mfanano.
Kwa sababu unaweza ukasolve maswali 20 katika mada, lakini ukakuta yote yani yapo katika aina moja tu ya maswali. Wewe utakuwa umesolve maswali mengi, lakini pengine mwingine huyo huyo kasolve maswali 20, lakini pengine akachukua type hii pengine mawili, Type hii mawili, type hii mawili. Kwa hivyo utakuta yeye hata kama mfano kuja mtihani ana possibility kubwa ya kuweza kufaulu ukilinganisha na wewe umesolve idadi sawa ya maswali, lakini yote yana mfanano wa aina moja. Kwa hivyo yani mimi nasema kwamba watu waweze kufuatilia aina tofauti za maswali katika zile mada zenyewe. Kwa hivyo wakifanya hivyo naamini watafanikiwa.
Kuna swali moja inawezekana ikawa ya kizushi.
Ndio.
Mimi naamini kwa umri uliokuwa nao, umemaliza form 6, wenzako wanakuwa na wasichana wao shuleni, kuna ule muda sijui umecheza mpira, yani ule muda ambao unajitoa kabisa kwenye kusoma, unaingia kwenye masuala mengine ambayo tunaamini asilimia kubwa wanafunzi wao wanapotea kwa hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulipambana nalo vipi hili?
Mi kwa upande wangu kwa sababu baada ya kuingia advance nikaweka vitu vingine pembeni kwanza, nikajua mpaka sasa hivi hamna wifi.
Kwa hiyo hamna wifi.
Kwa hivyo nikaweka vile vitu kwa sababu unajua kwamba hivyo vitu tunaviharakia tu, lakini ukifika muda vinakuja wenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo mimi na washauri wanafunzi wenzangu kwamba wanapokuwa mashuleni wajikite zaidi katika kusoma na sio mambo mengine, kwani mambo mengine yatakuja tu. Sina maana kwamba ilikuwa sipumziki muda wote, mimi nilikuwa nasoma, lakini yani
Unasomea kijiji, enzi hizo tunasoma tukasema, he, huyu naye anasomea kijiji.
katumwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa kuna muda nasoma, mwingine napumzika. Kwa hivyo nategemea na wewe mwenyewe umejipangia vipi. Pengine mimi kuanzia pengine saa 1 za usiku, pengine mpaka saa 3 ni muda wangu wa kupumzika. Au pengine muda huo mwingine yeye anaweza akatumia kwa kusoma ili muda utakaokuja yeye pengine analala.
Apumzike.
Sasa nategemea wewe mwenyewe umejipangia vipi ule muda wako. Na haina maana kwamba ukijipangia tu unaweza kufaulu. Unajipangia na vile vile unatekeleza vitendo vile ambavyo umejipangia. Kwa sababu mipango mitupu bila vitendo inakuwa haileti maana yoyote. Sababu utakuwa umepanga tu lakini utakuwa hautekelezi chochote. Kwa hivyo itakuwa ni bure, ni sasa na yule ambaye hajapanga chochote mtakuwa katika kundi moja.
Shukrani sana. Na tuje kwa Biubwa kabla sijamalizana na Rashid, muda nao si rafiki, umetutupa mkono kweli kweli. Biubwa amepiga banda la BIOS na namaanisha kwamba ana A ya biology, ana A ya chemistry, ana A ya physics, yani masomo yote ameweka kibanda. Tulikuwa tunasema hivyo enzi zetu na mpaka leo bado tunatumia banda.
Au mnara.
Au mnara, ameweka banda au mnara. Hebu tuambie sasa, kwa wale ambao mlikuwa mnafanya nao discussion wale. Wangapi ambao kidogo wamekufuatafuata?
Watu actually, wewe ukijiona kama unajiona una uwezo, wafuate wenzio, usisubiri kufuatwa. Tayari. Kwa hivyo ilikuwa najitahidi sana kuwakusanya wenzangu, kuwafahamisha hili na lile, kwa sababu nikiwafahamisha nao na mimi napata kugain kile kitu, na saa ingine wananikosoa, wananiambia Bibwa hivi hivi, kwa hivyo mimi na mimi pia napata knowledge.
Kwa ndio ilikuwa. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnafanya nao group discussion pamoja, kuna wenzio wana B masomo ambao umepata au
Naam. Yes. Manake cha kufurahisha watu wote niliosoma nao alhamdulillah, wengine wana 1, wana 2. Kwa hivyo ni mafanikio yetu sote. Kwa hivyo nimefurahi kwa kupata mafanikio yangu na nimefurahia mafanikio yao na wao pia wamefurahia mafanikio yangu.
Wazazi walikuwa wanakusupport vipi?
Wananisupport sana tu. Ilikuwa cha kwanza kuniprovidea nini, skuli nzuri ya kusomea, vitabu ilikuwa wananiprovidea, pia environment ilikuwa wanajitahidi sana kutonituma sana, maana ilikuwa na dada yangu na ndugu yangu, kwa hivyo wanawatumia wao kwanza, wakiniambia ukimaliza na wewe itakuwa zamu yako.
Na wewe kwa mvivu.
Kwa hivyo ilikuwa wananiweka pembeni kwanza, bibi huyu ana mitihani tumwache kwanza. Kwa hivyo pia ilikuwa wananipa moyo sana, kwa sababu wao ndio wa mwanzo kuambia malengo yangu kama mimi nataka kupata hichi hichi form 6 inshallah. Wakaniambia okay, jitahidi, nikijisahau wananikumbusha, na pia ilikuwa wananiambia nimtegemee Mungu sana.
Okay. Na wao level zao za elimu zikoje?
Alhamdulillah, baba sasa hivi mstaafu na alisoma mpaka chuo na alifanya kazi, na mama pia alhamdulillah. Wao manake wao ndio motivators wangu na walionipush sana mpaka nikafanya.
Na ndugu zako ambao walikuwa wanakuambia hebu Biubwa saizi katafute madaftari?
Dada yangu sasa hivi yuko chuo alhamdulillah, na yeye akamaliza form 6 akapata 2, pia sio mbaya. Na ndugu yangu pia sasa hivi yuko advance, anaambiwa follow my footsteps tena.
Kwa hiyo inawezekana ikawa maji yanafuata mkondo.
Inawezekana tu.
Na Biubwa, mwisho kabisa, maana sitakupa nafasi nyingine, unamwambiaje yule ambaye anakuangalia sasa hivi anakutazama?
Naam. Haya, kwa wanafunzi wenzangu, kwa wanafunzi nilikuwa nawaambia wawe na malengo kama tulivyokuwa mimi na Fahad ilikuwa tunayo, na wajitahidi kutimiza malengo yao. Waamini Mungu sana, wamuombe sana, na pia wasikilize walimu wao, wazee wao, na wajitahidi sana na marafiki zao wasaidie, wasaidiane.
Nani mtarajiwa?
Sina.
Kweli jamani bingwa.
Kweli. Yeah.
Yani nikimaanisha kwamba yani ni kwamba umechukua masomo ya science.
Yes.
Tuna dokta mtarajiwa hapa, tuna engineer mtarajiwa.
True.
Swala la uchokozi sasa.
Nategemea kusomea udaktari wa upasuaji.
Daktari wa upasuaji.
Yes. Yes.
Okay. Na lile la mtarajiwa ambalo umelikataa.
Ila bado ndo maana nikalikataa.
Unaruka tu kwa una lolote. Na Bwana Rashid, turudi kwako tukimalizia na maongezi yetu. Kwa kipindi ambacho tulikuwa kwa mujibu wa takwimu ambazo umezisema hapo miaka kadhaa na mpaka sasa hivi tunapoendelea, tulijikwaa wapi na tumeshtuka vipi ili tuendelee na huo msimamo?
Nafikiri swali moja gumu kidogo na rahisi kwa kiasi fulani, sababu lipo zaidi katika upande wa wasimamizi wa elimu. Lakini kama ni mwanafunzi ambaye nimewahi kuwa mwanafunzi, kwa hivyo labda niseme kwa upande huo. Kikubwa ambacho tulikuwa tunaona zamani kwamba walimu walikuwa wachache sana, walimu walikuwa wachache, wanafunzi wengi. Kwa hivyo uwezo wa kufahamu wanafunzi ulikuwa ni mdogo. Kulikuwa hakuna vitabu vya kutosha. Sasa hivi vitabu viko vingi, umeona vitabu viko vingi, na wizara kama serikali inajaribu kuwapa wanafunzi kupeleka mashuleni. Wanafunzi wamekuwa na mwamko sasa hivi wa kutumia ma library pia, lakini vile vile tunaweza kusema pia huenda ikawa hakukuwa na motivation za kutosha.
Okay.
Nilikuwa naongea na Biubu, anasema moja ya kitu ambacho alikuwa kimefanya afanye vizuri ni kwa kuona mwaka jana wanafunzi ambao wamefanya vizuri wamepewa, kila mwanafunzi aliyopata yeye amepewa milioni 1 na wamepewa laptop. Sasa akaniambia kile ndio kilichokuwa nilikuwa nakitafuta.
Kimemvutia.
Kwa hivyo sisi kama sisi tujaribu kufanya hivyo, kufanya motivation, kuongea na wanafunzi. Kwa hivyo sasa hivi wizara inafanya kwa upande wake, inajaribu kuongeza walimu, madarasa na walimu na mashule yanajengwa. Kwa hivyo kwa kiasi fulani tunaona hali inabadilika tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa hiyo na sasa hivi zawadi wamepata au bado iko kwenye mchakato?
Zawadi hawa, zawadi zao ziko njiani, ziko njiani kwa sababu wako wengi, imeshindikana hata zawadi kutafutwa hapa, ibidi ziagiziwe huko kwa sababu laptop 96 kwa Unguja na laptop 28 kwa Pemba.
Ya kweli hayo eti Fahadi.
Kwa hivyo ziko njiani, nafikiri soon inshallah.
Okay. Kwa hiyo mmefanya yale yale ya laptop, hamjaonyesha tofauti.
Laptop atapewa na wanafunzi 15 waliopata A atapewa pesa kama ni milioni 1 au zaidi tu, bado tunaangalia.
Okay. Iwe zaidi kwa ajili ya kuwavutia kina bibo wengine.
Tunaangalia sawa, sisi tunao uwezo wa kutoa milioni 1, tunaangalia wengine ambao wanaweza katunga mkono wakawapa chochote, kama wao wanataka kuwa wanafunzi wa chemistry waliokuwepo pengine kama sita tu, wanataka watoe nini.
Okay.
Tuna wanafunzi wa mathematics wapo watano, tuna mwanafunzi wa biology A ni peke yake ya Biubwa.
Shakula muda. Okay.
Kwa hivyo kama wapo wadau wanahisi sisi wanaweza kushirikiana na sisi tukifanya shughuli wakatoa zawadi zao, tunakaribisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hatuna la ziada maana muda nao umetaradadi kweli kweli, shakula za watu tayari. Nikushukuru kwa muda wako. Naitwa Sauda Mkalokota kwa niaba ya mwenzangu Abbas El Sabri, wageni wetu karibuni tena siku nyingine na hongereni sana.
Asante. Asante.
Hatuna la ziada kwa leo, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Zanzibar Cable Television. Asante sana Television, asante sana Suleiman nyuma ya kamera amesimama vizuri mpaka sasa. Bye.